Mkristo akifa anazikwa kutokana na mambo matatu. La kwanza, imani yake ya dini. La pili, mila na desturi la eneo aliyopo. La tatu, hali yake ya kiuchumi yeye na wale wanaosimamia mazishi. Kwa hiyo Mkristo katika mazishi yake sanduku sio lazima, ila sanda ni lazima kama uchumi unaruhusu. Lakini kama uchumi hauruhusu, unafungwa sanda tu basi na unazikwa. Na kama umekufa katika hali ya neema na mbinguni, kwa neema ya Mungu, mimi niliye mtumwa wake na kukaribisha hapa Haradali Media, Haradali TV, katika nia ile ile ya kujibu hoja na maswali mbalimbali, shutuma ambazo zinaelekezwa kwa Wakristo, kwa Biblia na kwa imani yetu kwa ujumla. Hapa ni Haradali Media, imani ndogo inatosha. Langu jina Damian Moses Ndimbo. Karibu, kaa nami mpaka tamati. Leo kwa unyenyekevu kabisa nachukua nafasi hii kwa upendo uliopitiliza kutoa ufafanuzi na kujibu hoja ambazo zimetolewa na Mkristo mwenzetu Mheshimiwa sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwenye kongamano moja la Kiislamu ambapo ametoa kauli ambayo ameshairudia ya kwamba kifa anatamani azikwe kama wanavyozikwa Waislamu. Sasa kabla sijamjibu, inawezekana wewe ukusikia kauli hiyo. Hebu kwanza tumsikie Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nini anafundisha, nini anahoji.
Nimesema kabisa kwamba nikifa nizikwe kama Waislamu. Hili ninalisema wazi na nilishawahi kulisema mahali. Maaskofu watanijibu swali hawa. Yesu Kristo alipokufa alizikwa, sikuona sanduku. Sasa hivi askofu aliyeokoka au mchungaji aliyeokoka anazikwa kwa sanduku. Kwa baba askofu, nitaomba hayo maandiko. Na kama ni imani ya kipagani, basi tuige hii imani ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad alituachia. Na jambo jingine ambalo huwa nawaambia maaskofu hawa, huwa wanasema kabisa kifo ni mshahara wa dhambi. Lakini hapo napo huwa tunakuja kufanya debate tena baadaye. Watafanya debate baadaye kwamba sasa wewe mchungaji, baba askofu uliokoka, uliyempenda Mungu, kwa nini ukifa tunasema tena bado ni mshahara wa dhambi?
Mpendwa watazamaji wa Haradali Media, mmemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa mgeni katika hafla ya Waislamu. Anataka maaskofu, mapadri wamuoneshe andiko gani Yesu kazikwa na sanduku. Yaani kongamano ni la Kiislamu, afu unawahoji mapadre, unawataka wachungaji, unawataka Wakristo wajibu. Je, kwenye ile kongamano lilikuwa ni kwa ajili ya kazi hiyo?
Kuungana tu na wenzetu katika jambo hili kubwa sana. Wakati nikiwa nakuja nilikuwa naitwa Albert kama ambavyo nimetambulishwa, lakini kwa sasa naitwa Abubakari, na wala nisiulizwe kwa nini, lakini nadhani upendo wa Allah kaamua niitwe hivyo. Asalamu alaikum.
Sina hakika kama bado ni Mkristo, na kama bado ni Mkristo, je, parokiani kwenu umeshindwa kupata majibu kwa paroko? Labda paroko yuko bize, umeshindwa kumwona paroko msaidizi? Labda ni mgeni pale parokiani kwenu, kuna katekista.
kuna masista, wote umeshindwa kuwauliza hivi, kwa nini Wakristo tunazikwa na masanduku? Mpaka uende kuhoji hilo kwenye kongamano la Kiislamu. Kwa nini usingeandika tu wosia kwenye familia yako kwamba mimi nikifa nizikwe bila sanduku basi, sio nizikwe kama wanavyozikwa Waislamu? Hivi unajua mazishi ya Kiislamu yanapitia hatua ngapi? Na wewe ni Mkristo utazikwaje kama Waislamu? Lugha ilikuwa nzuri tu, ndugu zangu we, maana mimi nikifa nyinyi ndio mtakaosimamia mazishi, mnizike bila sanduku basi. Lakini unapoenda kuhoji swala hilo kwenye shughuli isiyohusiana na Wakristo, wakati Wakristo unawajua walipo, maaskofu wote wanapatikana wapi, unajua, Ukristo wako una mashaka. Mimi mdogo wako na kushauri braza, bwana mkubwa, mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, punguza spidi. Kuna mambo hayaendani na nafasi yako, na kanisa limekaa kimya, watu wengi wamekaa kimya, wanashindwa kukueleza kwa njia uliyotumia ya vyombo vya habari. Mimi nimeamua kwa upendo nilionao kwako na kwa kanisa na kwa cheo chako nifafanue hili ili kila mtu aelewe Wakristo katika mazishi nini kinafanyika. Mambo ya mila, mila yoyote isiyopingana na neno la Mungu inakubalika. Jambo la tatu, hali ya uchumi ya aliyekufa au ya ndugu zake. Kama uchumi unamruhusu kuchimba kaburi, kuweka marumaru kuanzia chini, kuweka na mfuniko juu na sanduku la milioni 20, uchumi unamruhusu, anazikwa katika hali hiyo. Lakini kama uchumi haumruhusu, Mkristo anaweza kuzikwa na sanda tu, na haya yanafanyika Tanzania hapa hapa mpaka leo hivi ninavyoongea. Yako maeneo Tanzania Mkristo amekufa, hawana uwezo wa sanduku, watachukua sanda. Sanda ni lazima, watamtia maiti kwenye sanda, watatafuta mkeka, watamfunika. Kule kwetu Nyasa wamezikwa watu wengi sana na mikeka ya matete. Mikeka ile inasukwa vizuri, maiti anachukuliwa kwenye sanda, anawekwa ndani ya matete yale vizuri, anawekwa kwenye kaburi, linawekwa kaburi ndani, wanaweka shimo fulani la saizi ya yule marehemu, wanamlaza, wanachukua ubao mmoja. Kama hakuna ubao wataweka chochote, hata majani, hata miti, na bado na mbinguni anaenda kama amekufa katika hali ya neema. Kwa hiyo Mkristo katika mazishi yake sanduku sio lazima, ila sanda ni lazima. Kwa hiyo unapoenda kwenye kongamano la wasio Wakristo alafu unahoji mambo ya Wakristo, hii si sawa. Wanakopatikana Wakristo unapajua, kawahoji. Biblia inasemaje? Tumwangalie Yusufu, Mwanzo sura ya 50. Yeye baada ya kufa nini kilifanyika? Tena huyu Yusufu alifia Misri kwa Waarabu. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri mwana wa Manase waliozaliwa magotini mwa Yusufu. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii, mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Kwa kuzikana ndani ya masanduku wa Kristo hatujaanza leo. Hata Yusufu alizikwa ndani ya sanduku Misri, tena kwa Waarabu. Alipakwa dawa kwanza. Na leo Mkristo akifa, kama tunazika siku 5 za mbele, anapigwa sindano au anapakwa dawa asiharibike. Na kuna dawa watu wanapakwa hawaharibiki, jumla hiyo haozi. Kwa ndani ya Misri, ndani ya Uarabuni, Mwanzo 50:22 mpaka 26, Yusufu amezikwa na sanduku Misri. Leo unawahoji wa Kristo. Hii kama haitoshi, mambo ya msingi katika mazishi ya Kikristo nimesema tunaangalia hali ya uchumi, lakini sanda ni lazima. Katika Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 6, tukio la Anania na Safira, walimweka kwenye sanda wakaenda kumzika. Biblia haisemi kama Anania na Safira walizikwa na masanduku, ila sanda walizikwa na sanda. Sanda ni muhimu. Jambo lingine, Bwana Yesu anamfufua Lazaro. Yohana sura 11 aya 38 mpaka 44. Kuna tukio hapa linaonesha Wakristo leo tunazikwa na sanda na unapiga suti, unapiga tai. Kwa nini? Hebu tumwangalie Lazaro siku anafufuliwa ilikuwaje? Biblia ni jibu la kila kitu tunachouliza mtu yoyote. Na hapa Haradali Media tunajibu hoja na maswali ya mtu wa dini yoyote, hatunaga ubaguzi. Tumwangalie Lazaro. Yohana sura 11 aya 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye Yesu akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Lazaro kazikwa na sanda, kawekwa leso usoni. Bwana Yesu anatoa agizo, mfungueni sanda, mwacheni aende. Manake hakuzikwa uchi huyu. Katika mazingira haya alikuwa na nguo zingine, sanda imekuja juu, leso imekuja usoni. Kama sisi leo tunavyozikwa, unapigwa suti, unapigwa sanda, kama uchumi unaruhusu. Lakini kama uchumi hauruhusu, unafungwa sanda tu basi na unazikwa. Na kama umekufa katika hali ya neema, na mbinguni utaenda. Unapotaka uzikwe kama alivyozikwa Yesu, utamaduni wa Wayahudi unaujua, hawakuwa na makaburi kama yetu sisi hapa. Kwa mfano, tunaona hapa Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwemo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, na makaburi yao yalikuwa ni mapango, yani linachongwa pango alafu juu linawekwa jiwe.
Maiti anawekwa kwenye pango kule, hafukiwi mchanga kama wanavyofukia sisi leo. Na we basi acha wosia, kaburi lako lichimbwe kwenye jiwe, kwenye mwamba, andaa na jiwe la kufunika juu, ili ukifa tusisumbuke. Sio wewe tu, na kila anayependa kuzikwa kama alivyozikwa Yesu, chonga kaburi lako mapema. Yusufu wa Arimathaya aliyemzika Yesu ni mfano wa kuigwa katika Mathayo sura 28. Naongeza maandiko hapa ili tuelewane. Mathayo sura 27. Hata alipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akalivingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Mazishi ya Kikristo, na wanawake wanaenda makaburini wanashuhudia. Sasa Mkristo anapotaka azikwe kama wanavyozikwa Waislamu, basi na mkewe na wazazi wake na ndugu zake wa kike wasihudhurie makaburini. Je, ni sahihi? Hakuna katazo la mwanamke kwenda makaburini, hakuna kwenye kitabu cha dini yoyote, kitabu sahihi, hakuna katazo. Yusufu alikuwa na kaburi lake amelichonga kwenye mwamba, kaburi jipya, hajazikwa mtu bado, akatoa kaburi lake ili azikwe Yesu. Na wewe Mkristo unanisikia, ukitaka kuzikwa kama Yesu alivyozikwa, na wewe andaa kaburi lako mapema, usisumbue watu baada ya kufa. Chonga kaburi kwenye mwamba wowote, weka jiwe pembeni. Ukifa tunakuteremsha kule na sanda tu, tunakulaza, tunapanda juu, tunaweka jiwe, tunatimka, tumemaliza. Lakini utaratibu wa mazishi wa Kikristo unatokana na maeneo alipofia marehemu, wana utamaduni gani? Kuna mambo ya lazima na kuna mambo si ya lazima, yategemea na uwezo wa mtu na hali ya familia ya aliyekufa na ya waombolezaji. Wa Kristo, mtu akifa sanduku si lazima kwa asiye na uwezo, na bado na mbinguni ataenda kama akifa katika hali ya neema. Kuna watu wanafia baharini wanaliwa na samaki. Kuna watu wanafia porini wanaliwa na wanyama. Kuna Wakristo mpaka leo, kuna watu mpaka leo ambao ni Wakristo wametoweka, hatujulikani wamekufa kufaje, wamezikwa zikwaje, lakini kama walikufa katika hali ya neema, na mbinguni takutana nao tukifurahi pamoja, tukiimba hosana, haleluya, shangwe mbele ya kiti cha enzi. Ninapomaliza, wapendwa katika Kristo, kazi hii ni ngumu sana ya kujibu na kufundisha hoja. Tunawajibu Wakristo wenzetu, Waislamu, wapagani na kadhalika. Tunajibu mpaka hoja za majini, za mashetani hapa zinajibiwa. Kwa kama utaguswa kuwezesha vifaa vitendea kazi ili tupate studio ya kisasa, lazima tuwe na kamera za kisasa mbili tatu, microphone, studio ipendeze, sauti toke vizuri. Kama utaguswa kuchangia 100, 200, 500, utanipigia, takupatia utaratibu wa namna gani unaweza kuwezesha Haradali Media kupitia namba yangu ya 0755 23 81 59. Tuwasiliane, tutakupatia utaratibu. Lengo ni nini? Injili isonge mbele. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Mbarikiwe mpaka mshangae.